الأحرار جرحك نازف، فكأن هذا النزف من شرياني.
Karibu katika kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Hii si mara ya kwanza kwa Waislamu kuingiliwa katika sheria yetu katika kugawanya mirathi, bal majaribio hayo yalianza tangu 1970s pale Attorney General alipokuwa ni Charles Njonjo. AG huyu alitaka kufanya mabadiliko ya shari kwa kumrithisha mwanamke kwa mafungu sawa kama mwanamume. Chief Kadhi zama hizo alikuwa ni Sheikh Nasor Nahdi, Mungu amrahamu. Alirise to the challenge na akawaongoza Waislamu kuzuia ukiukaji huo wa sheria yetu. Ndugu zangu Waislamu, tukiiwata Supreme Court ruling ibakie hivyo hivyo, basi itakuwa considered a legal precedent, mfano utakaotumika wa kisheria, especially within common law systems. Hii yamaanisha kuwa subsequent courts zitalazimika kufuata the legal principles established by that ruling wakati wanapohukumu similar cases. Challenge hii inaikabili generation yetu na lazima to rise up na tutetee dini na haki yetu kwa ushujaa, kama ilivyopokea Tirmidhi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala la yamna'anna ahadukum rahbata nnasi an yaqula bihaqqin idha raahu au shahidahu, isimzuie mmoja wenu rahbata nnasi ai makhafatu nnas, kuogopa watu au hata kuwaonea haya kusema haki pale anapoiona au kuijua. Fa innahu la yuqarribu min ajalin wala yubaidu min rizqin, kusema haki huko hakuleti karibu ajali yako, yani kifo chako. Kwa hivyo usiche ukaona labda utauliwa au riziki yako utakoseshwa. La, wakati wako wa kufa ni ule ule alioupanga Mola wako, na riziki yako ni ile ile alokugawia Mola wako. Kwa hivyo usiogope an yaqula bihaqin au yudhakira biadhimin, usiogope lawama yoyote unapoona munkar, hata ikiwa wasemwa au wafanywa na mtu ambaye anajaha, ana cheo, in this case Supreme Court, ambao ni mahakama ya upeo katika nchi. Tujitokeze tuseme haki wala tusiogope. Ndugu zangu Waislamu, tujikomboe na hofu tulotiwa baada ya kubandikwa tuhuma ya ugaidi na kuwekewa kanuni ya dhulma ya ugaidi. Tujitokeze, tusimame katika kutetea haki zetu. Uoga huu ulipandwa vifuani mwetu kimakusudi wakati wa tenya ya mihula miwili ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na zimwi lake Fred Matiang'i. Dhulma hii ilienea kwenye kaunti zote ambazo kuna Waislamu, kuanzia Lamu kupitia Malindi, Mombasa, North Eastern hadi mji mkuu Nairobi. Waislamu walitekwa nyara kiholela holela na kikosi kisichokuwa halali Kisichojulikana lakini cha operate hadharani. Kikosi hichi kiliwatoa Waislamu kutoka majumbani mwao. Kuweko CCTV hakusaidia lolote, kwenda mahakamani hakukuzaa na tija yote, bal kampeni hiyo iliendelea mpaka mabarabarani, kutoka vitotoro vya Old Town hadi barabara za CBD Nairobi, mchana peupe. Unyama huo uliwatarget Waislamu wote from all spheres of life, tena age bracket zote, mpaka wasomi wetu hawakusazwa, kama Profesa Hassan Nandwa wa Umma University aliyotekwa kwa siku 10, baadaye he was dumped katika mji wa Mwingi. Wa pili, analyst wa Horn of Africa Profesa Abdiwahab Sheikh alitekwa nyara na baadaye kuachiliwa wiki moja baadaye. Ndugu zangu Waislamu, lazima tujitokeze kama block moja ya Waislamu kutetea dini yetu na haki zetu. Ni dharura kwa sauti zote kusikika, stakeholders wote, si tu mashekhe na wanaharakati. Ni wajibu wa wanasiasa Waislamu watie their political weight, tena wanasiasa wote from all political divide wa rise beyond party affiliation, wajitokeze kama Waislamu na waishinikize serikali itambue haki za Waislamu. Pia ni muhimu kwa wanawake wa Kiislamu kuplay their role ambao ni very important katika jamii na kutilia pondo kadhia hii ambayo ni vital issue, ni kadhia nyeti inayostahili kwetu sisi kujitolea kufa kupona. Tusitosheke tu na vikao vya maprofessional katika boardroom na kwengineko, bal tutumie all available avenues na mbinu zote, hata ikibidi tuingie mabarabarani mpaka kuwe na review ya judgment ya Supreme Court. Kikatiba, Supreme Court, mahakama ya upeo, has the authority either at its own initiative. Mahakama hii ina uweza ima wenyewe wakiamua, or upon application by any party with prior notification to others involved to rectify any oversight, clerical mistake or other evident error in the judgment, ruling or order, au maombi ya pati yoyote husika pamoja na notification kwa wengine kurekebisha kile ambacho wameki oversight, mistake ya yoyote ile itakaopatikana katika maamuzi yao. Such verification will be considered an integral part of the court's decision. Verification hiyo itazingatiwa kuwa ni sehemu halali katika maamuzi ya koti hiyo. Ndugu zangu Waislamu, tusipige kelele sauti zikaja juu, baadaye Supreme Court ruling ikabakia hivyo hivyo. Ni muhimu ndiyo tuinue sauti zetu zisikike na izae natija inayotarajiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ushindi katika mvutano huu, ili tukirithishana iwe kwa mujibu wa sheria ya Mola wetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha Li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahimul barul karim.
الأبطال فيك أشاوس باعوا النفوس لخالق الأكوان. يا غزة الأحرار.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama. RADIORAHMA, sauti ya huruma ni yetu.
والأقصى ومن أجل الأسارى أقدموا بتفاني، ساروا على نهج النبي وما نسوا أمر النبي بأن نفك العاني. يا غزة الشهداء عذرا، إنهم وضعوا الأبي بقبضة السجان. قل للصهاينة اللئام تراقبوا، فبداية التحرير بالطوفان. يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار.